Lugha zimegawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya lugha za wanadamu, sehemu ya pili ni lugha za roho. Matendo ya Mitume 1:5.
Haya ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ehe, endelea.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudisha Israeli ufalme? Akawaambia, aliyowaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Imeishia tu hapo hapo, Baba aliyewaweka katika mamlaka yake mwenyewe, sawa eh? Ehe, kwamba kuna lugha hizo za wanadamu na lugha, ukiendelea pale Matendo hiyo 2 na kadhalika na kuendelea, utasoma pale watu wakaanza kunena kwa lugha. Hebu soma mahali hapo, Matendo ya Mitume 2:8.
Walipokuwapo Yerusalemu, Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa
Sikiliza, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake Sikiliza, wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
mwenyewe.
Maana yake waliwasikia, maana yake mimi nakusikia Magi unasema kwa lugha yangu, yaani unaanza kusema Kisukuma kwa lugha yangu, sawa? Au mimi nakusikia Nikas unaanza kusema na kusikia mimi naanza kusema Kichaga, wewe unanisikia, sawa eh? Akisema kwa lugha yake, endelea.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Imekuwaje kusikia lugha tulio? Maana yake wale walisema lugha za hapa duniani kabisa, walinena kwa lugha, ila lugha za hapa duniani, sawa eh? Kwa maana yake kuna aina za lugha. Ziko lugha ngapi? Mbili. Lugha ya kwanza ya hapa duniani, unaweza ukanena kwa lugha, ila ukanena kwa lugha nyingine. Kwa mfano, katika wokovu wangu mimi nilibahatika kusikia mtu ananena Kiingereza, yaani ananena kwa lugha ila kwa Kiingereza, sawa. Alipotoka kwenye kunena kwa lugha, ukimwambia anajua Kiingereza, hajui Kiingereza, hakijui. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunamsikia alipokuwa ananena, alikuwa anamtukuza Mungu kwa Kiingereza, sawa eh? Sasa unapozungumza kunena kwa lugha, sasa mtu mwingine akikusikia unanena kwa lugha kuna lugha za mbinguni za kiroho na lugha za wanadamu. Unaweza ukanena, hasa mtu mwingine anasema akinena kwa lugha na mwingine asikie. Kwa wanakataa wao kunena kwa lugha, awepo mwingine wa kutafasiri. Swali, tuulizane tu swali la kawaida, la akili ya kawaida, sio ya mbinguni. Wakati wananena kwa lugha pale kwenye Matendo ya Mitume 1, walitafasiri pale? Walitafasiri, ila watu tu, na walinena wangapi pale? Walinena wote, si umenielewa? Walinena. Ndio maana Biblia ukichukua andiko moja, neno moja sema mwingine anene na mwingine awepo, wengine wanyamaze, si ndio? Ndani ya kanisa, si ndio? Lakini pale walinena wangapi? Si wote? Amen. Unaponena wewe, maana yake unajijenga wewe ndani yako, ndani ya nafsi yako, akili yako haijengeki, lakini kwa roho sawa. Amen. Hiyo namba moja. Namba mbili, kuna lugha za hapa duniani hapa, na tunaweza mimi nikawa nanena kwa lugha, pengine nanena lugha ya hapa hapa duniani. Kwani lugha ziko ngapi duniani? Tuambizane. Tanzania tuachana duniani, TZ lugha ziko ngapi? Hapa tu tukianza kuhesabu lugha, ukitafuta achana, tukija duniani Kichina kuna neno linaloitwa kwancha, Kichina hiyo, si ndio? Kuna neno la Kichina linaitwa kunghang, shonghang. Sasa ukianza kunena, je, huyu akija kukusikia neno moja atasema huyu mbone katika lugha yake anamaanisha hivi, si uongo? Kwa maana yake wewe tamka, wewe sema. Haya, Kwa nini tunasema kwa lugha nyingine? Kunena kwa lugha ni chanzo cha nguvu katika maisha ya Mkristo. Kunena kwa lugha ni chanzo cha nguvu, maana yake chanzo cha upako. Chanzo. Sikiliza, Roho Mtakatifu ndio anayehusika kumleta mtu kwenye wokovu. Pengine mimi naweza nikawa ninanena kwa lugha Kumbe wakati nanena kwa lugha naachilia Roho ya Mtakatifu huko mabarabarani huko. Yule roho anayewaingia watu, maana yake ni chanzo cha upako, ni chanzo cha nguvu. Amen. Kwa hiyo pia penda kunena kwa lugha, usianze kuwaza. Unaposikia ndani yako, sikiliza. Kuna mtu mwingine anasikia ndani kunena, unasikia kabisa kunena, ila sasa unaje, naanzaje? Naanzaje? Na ila ndani kwenye roho yako unasikia kunena. Ndani ukishaanza sawa na mtoto mdogo anapoanza kutamka kuongea, ba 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 ba, tamka leo utanena kwa lugha neno moja, kesho kadri unavyonena utaendelea kuongezeka. Amen. Kwa jifunze kunena hata dakika 15, dakika nusu saa na kuendelea. Usinene kama kiunganishi. Jifunze, unakuwa hivyo hivyo, unaendelea, unaendelea, unaendelea. Amen. Nena kwa lugha unaendelea kabisa kamsafara. Unafanya hivyo hivyo. Haya, soma hiyo Yohana 6.
Yohana 6:44. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba,
Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na nani?
na Baba aliyenipeleka.
Aliyenipeleka. Hakuna mtu. Unaweza kuona kumbe mtu ajiokoi. Hata wewe mahali hapa aliyekuleta hapa ni Roho. Kwani unafikiri umejileta? Unafikia ni akili yako? Ni Roho wa Mungu ndio amekuleta. Hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba asipovutwa na nani? Mtu kutoka gizani ni Roho wa Mungu ndio anayemtoa. Sasa kaza, unaponena kwa lugha ni chanzo cha nguvu, ni nguvu ya Mungu, ile roho ya nguvu ndani yako ni chanzo cha nguvu. Kumbe unapokuwa unaendelea kunena ni chanzo cha nguvu ndani yako. Kwa nini tunanena kwa lugha? Namba 2 ni mwanzo wa udhihirisho wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni mwanzo wa udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4.
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini? Kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya.
Nenda mstari wa 46. 10 hiyo hiyo mstari wa 46.
Kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji au wasibatizwe watu walipo?
Kwa nini tunanena kwa lugha? Ni mwanzo wa udhihirisho wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Waliwasikia wakinena. Ni mwanzo huo, ni udhihirisho wa ubatizo wa Roho, kwamba huyu amebatizwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana nakwambia umebatizwa na Roho wa Mungu, ila wewe hujui kama umebatizwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu ndani yako, ni udhihirisho ya kwamba umebatizwa na Roho. Yohana sura ya 20 mstari wa 19.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu.
Amani iwe kwenu. Endelea.
Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu.
Walianza lini? Ndio maana lini walianza? Huyu Roho Mtakatifu alimpokea lini? Alikuwepo ndani yao, sawa eh? Kwa hiyo ndio maana ni chanzo, ni udhihirisho wa ile sasa nguvu ndani yako. Amen.
Kwa hiyo Roho wa Mungu yuko ndani yako ile siku ulipoamini, kwa sababu hata wao waliamini siku hiyo. Sasa na wewe Roho wa Mungu yuko ndani. Sasa unaponena kwa lugha ni udhihirisho wa ile nguvu, udhihirisho wa ile power ndani yako. Amen. Sasa kitu kingine, kwa nini sasa leo inakuwa ni vigumu watu hata kunena kwa lugha? Kwa sababu injili za leo watu wengi unakuta anajihubiri yeye. Kwa mfano kina Petro walimhubiri nani? Yesu. Walihubiri ufufuo wa hasa. Unakuta kina Petro zamani hawakuwa wanajinadi wao, hawakuwa wanajihubiri wao. Unakuta leo injili ya leo mtu anajihubiri yeye, yaani ni full kujimwambafai, mimi mimi, ye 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 ye, si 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 si. Sio tena anayehubiriwa Yesu, ila anajihubiri yeye. Maana yake anajitukuza yeye, maana au anahubiri watu wengine, au anahubiri matukio, anakuwa anacheza na matukio. Unabii mwingine unakuta ni wa matukio, linasubiriwa tukio, tukio likifuatilia, tukio huwa likitokea, unakuta pale mtu ndio anaibuka nabii. Tukio maana yake anavizia matukio, ndio Roho Mungu alisema. Maana yake ule mtu anavizia vitu vije ndio aseme nabii. Amen. Sasa ndio maana ujifunze sasa kuelewa kwamba huyu Roho wa Mungu anapofunuliwa Yesu Kristo kwa usahihi, wewe mwenyewe utasikia ile nguvu ndani, utasikia ndani wewe mwenyewe shauku ya kuanza kusema kwa lugha, utasikia ndani wewe mwenyewe ndani unaposikia lile neno. Roho na roho zina tabia ya kuwasiliana. Roho na roho. Mimi hapa nafundisha roho, yaani namfunua roho kwako. Roho zina tabia za kuwasiliana. We mwenyewe ndani unaanza kusikia ndani ya moyo wako. Amen. Hii. Na Roho wa Mungu anaposikia habari za watu, yeye anakaa kimya, ananyamaza kabisa ndani yako. Anaposikia habari za nyingine nyingine ndani yako, anatulia kama maji kwenye mtungi. Sawa eh? Kwa Roho wa Mungu anaposikia habari za baba yake tayari na yeye ndani unaanza kusikia ishara zake, ishara za Roho Mtakatifu.